Za ajabu za ovyo ovyo hata sizielewi. Yaani naota nina mtoto lakini ule mtoto kuna mtu kavaa kinyago anataka aje kumjeruhi. Yaani hata sielewi, hata sijui. Kumbe ndo.
Hapa haiwezekani. Kuna muuaji anaendelea hapo katika kijiji.
Ni kweli kabisa.
Maki mtu wa tatu kufa sio wa sita huyu.
Umeniita, nakusikiliza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu umefika salama, sikutegemea kwa utakuja. Na chingine kwamba nataka kukuambia kitu, ile hali ambayo nilikuwa nayo mwanzo, mimi tukienda gesti, mimi tukikutana, waga na kukataa, ni hali ambayo kikweli jogoo alikuwa hapandi. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwamba hii hali imeondoka, niko sawa.
Kipindi kile ulikuwa unaniuzi, yani ulikuwa unaniuzi mpaka basi. Maana naenda narudi, naenda narudi, unifanye chochote. Kwa hiyo yani nilikuwa najisikia vibaya, yani kiasi kwamba nakuchukia. Kwa hiyo yani sasa unavyoniambia umepona, wanitamanisha sana.
Mpenzi, hiyo yote ni kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu ana wivu sana, sababu kila msichana anataka simama naye barabarani, yeye kwake ni kosa.
Kwa mkeo ana wivu sana eh?
Sana sana.
Sasa mwanamke si anaweza akakuwekea hata sumu kwenye chakula jamani.
Unajua wanawake wa Kiswahili unapokuwa na njaa dakika za mwisho unawasaidia, unawastiri, afu dakika za mwisho wanakuletea uchawi mwingi. Kwa hiyo najuta nataka kumuoa, kwa nini nimemuoa yule mwanamke? Bora ingekuwa wewe hapo mama mtu. Kwanza ukiangalia unatamanisha, unajua una shape nini, mapua nzuri, mdomo mzuri, macho mazuri. Tena safari itabidi nizae na wewe sababu da. So kwa ziwa hilo unajua. Upo wewe.
Pole mpenzi wangu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hapa kilichobakia mpenzi ni kuonana mimi na wewe tu, sababu nataka mtoto kutoka kwako.
Kwa hiyo tunatoka leo?
Hata sasa hivi ninavyokuambia.
Hapana, kwa leo niache.
Bwana mpenzi, nimemiss bwana, unajua.
Tufanye kesho. Kwa leo sitoweza.
Sasa na hii baridi ya usiku mpenzi, nitalala kweli?
Tufanye kesho. Usijali, usiwe na haraka. Jambo zuri halitaki haraka.
Unajua nimekumiss mama mtu.
Najua mimi mwenyewe nimekumiss kama nini.
Goli tano, goli tano za hapa. Ki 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 ki.
Umezimia.
Utaniua mtoto, ziwa ziwa.
Hizo goli tano waenda wasema tu.
Ah, kwa hiyo umesahau utakojifanya.
Kipindi kile nilikuwa naenda narudi, naenda narudi, nifanye chochote.
Ah, yashapita. Kwa hiyo sasa hivi niingie kwenye game mpya. Mchezaji mpya kama nani vile? Chamani.
Sawa basi tufanye kesho.
Sema unajua nini? Yaani umenenepa mama mtu wewe. Mashavu nini? Ah, unajua kwa jicho jamani.
Wewe una matatizo hapo.
Nataka unizalie bwana.
Unataka na mtoto?
Na mtoto juu.
Kulea utalea? Sio leo hii mara o mke wangu, mara o sijui nini. Habari za mkeo sitaki kuzisikia.
Usijali, mimi na wewe tena tumemisiza goli tano zile. Unazijua zile? Za hapa. Ki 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 ki.
Huyo mgumba mlosema mgumba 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 kazaa.
Sasa mezani ni mapera, maembe, vitu gani? Ha? Na nyie kwanza mbele yenu hauna risiti. Kwa sababu tunao wifi wawili. Sasa alobeba mimba na alozani nani?
Mumjue mke wa Kisuse. Hapo mmelijua jina. Sasa
Hawa milesi wana njaa. Hawa itakuwa wajalebu chakula kibaki ndani.
Mkate pia upo wapi?
Ah, kwa kweli tu mpewe mle.
Amna haya nyie tumebaki chakula mle ndani. Kazaa huyo wifi yenu mnojidai wifi wifi mgumba mgumba kazaa shoga zanguni eh. Mtoto wa kiume, mtoto shombe shombe, mtoto Mwarabu. Yani hadi najiuliza huyu mtoto Mwarabu au mtoto wa kaskazini kusini au mashariki?
Muchezani kama ni mchoyo, mashemeji zangu siku ndakangwe.
Nini? Eh? Nini? Unaona nini? Acha Na hizo ndoto za mvua hizo. Hizo ni ndoto za mvua. Eh? Sasa kuota ndoto tu aniogopa mimi. Sasa mimi ndio nakufanyia hivyo vitu kwenye ndoto. Eh? Mimi ndio nakufanyia hivyo vitu kwenye ndoto. Hebu njoo.
Niache! Usiniguse!
Sawa? Wakati mimi nikiwa niko ndani, wewe unaangalia njia hii na njia hii. Alafu unaangalia na njia hii hapa. Sawa? Asitokee mtu yote akaja kuniletea noma wakati nikiwa niko kwenye shughuli zangu. Tumeelewana? Naenda kupiga bien. Sawa? Hamna shida. Fanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Sawa? Mama watoto, twende ndani.
Kuhusu mtoto wako. Sikuwa na chaguo jingine, nimeamua nifanye.
Kwa hiyo ukaamua kuzaa na mlevi.
Tulienda hospitali kupima, ikaonekana Mungu hana uwezo wa kuzalisha.
Ilikuwa hofu yangu tu.
Ni kweli kaka.
Ila daktari alinishauri vitu.
Nini tena?
Ili tatizo langu kusema ni kubwa. Na yeye ili nipone ananiambia niende hospitali kubwa au nje ya nchi. Ila alinishauri, aliniambia nitumie karanga, mhogo na mbata.
Zile mbata zile mbata zile.
Alafu na alikasusi.
Wacha Alikasusi kaka.
Kabisa.
Hakika hapo nifurahi kabisa. Tena alikasusi ili mujarabu kabisa. Kuna dawa yoyote ambayo inaingia alikasusi. Yaani kati ya muhogo, nazi, sijui mbata. Yaani alikasusi ndio kiboko kaka. Ukija pale kwangu, kichupa zima kaka nakuwekea ndi. Kunywa mpaka useme basi. Mewe vitu. Tatizo lako litakuwa limekwisha moja kwa moja. Na nyingine kuongezeka. Na ule mtoto wa pweza. Yaani ukitumia ule mtoto wa pweza, umerudi mpya kaka kama umezaliwa sasa.
Sintania.
Kwa sisi watu wa pwani, hasa supu ya uono. Ni nzuri sana kaka tena. Uono utele baharini. Utele Kasera, Sahare, Kipumbwi, Pangani, Kigombe, Maboza, utele kaka uono umejaa.
Sikuwa na jinsi rafiki zangu.
Mtunzie mume wako siri, maana ukiweza kuitoa nje mtaibika nyote.
Sana nimekuelewa rafiki zangu. Mtoto ni wa kwako mume wangu.
Sasa wewe pamoja na mtoto wako. Niambie mtoto wako.
Hivi mambo unavuta bangi? Au una kichaa?
Simama. Kama alipo shughuli yangu iko njiani linakuja. Yaani hapa ninavyokuambia sina moja wala 11. Mimi niacheni. Yaani hapa nimeloa ninavyowaambia. Nakaribia kuingia mwezini kabla ya tarehe. Nilipokuwa kielele mbele mbele dada yenu. Kamchamba mimi ndio wa kwanza nikifika nafanya kumfanya hivi yangu yule. Mara nimemfanya hivi, mara namsema hivi. Mimi nikitumwa naenda tu mgumba mgumba. Haya mwenzangu kadhaa.
Maanake nacheka sio kwa furaha. Yaani furaha haipo, huzuni haipo, kutahaya.
Sijaza za mapafu hizo.
Mimi sasa hivi hela zangu nazichanga. Nikanunua mzigo wangu hata sielewi.
Wewe una akili mwanangu.
Huu mimi kashanichanganya.
Sasa nakupenda sana. Kweli. Unaona? Kweli. Basi poa. Fanya wewe nyumbani basi. Baadaye nitakucheki. Baadaye nitakucheki uje uchukue pale maskani kwangu kwenye Usijali baby, najua mahitaji yako.
Ukanidanganya.
Usijali, nitakupatia.
Basi poa.
Wewe nyumbani basi, ila angalia vijana mtaani hapo sio wakakutamani tamani.
Usijali mpenzi.
Fanya mbio basi baby. Nakupenda.
Oya, njoo basi.
Oya vipi nyie? Mbona mna kama hivyo? Ule mnachungulia chungulia nini sasa? Oya Sule. Oya vipi babu?
Fresh mwanangu, njoo kae mwanangu.
Mbona kama hivyo?
Njoo kae mwanangu. Kwani shida nini vipi?
Ah.
Karibu tuweke.
Vipi lakini?
Fresh.
Mwanangu, tupe mwanangu vipi?
Safi. Niambie. Shwari. Mmekula nini maskani hapa? Naona sina hata mataka ndizi. Mmekula cha mtume leo.
Ah, mtume alidujaa kila mtu kala kwao.
Njaa za umma tu.
Wanangu nyie.
Mwenzao ndo anakaza kushindia misigara tu.
Oya vipi babu?
Kama kawaida.
Kama kawa eh? Ah, sasa niambie wanangu. Mtoto mtamu. Mtoto. Ah, mtoto mtamu sana.
Usiambie.
Yaani kama ni mchezaji pale kati, basi ni kiungo.
Oya vipi? Afu mbona umevaa hivi? Umetoka? Umetoka huko. Na maana hujaona nguo yoyote ya kuvaa zaidi ya kuvaa suruali.
Kwani si nguo kama nguo nyingine?
Alafu tena umepita pale pale kwa mbele ya washikaji zangu. Sasa unamaanisha nini sasa? Kwa ina maana zile nguo ambazo zimenunuliwa umeletwa pale ndani zimekuwa kama bosheni tu, unavaa suruali, tunashindana mimi na wewe.
Mbona hapa vipensi na hatusemi?
Mimi na wewe nani mwanaume? Alafu mbona kuelekeza dakika za mwisho unanipandia juu? Ndio unavyojiona. Kwa hiyo sasa unamaanisha nini yani kwamba kuvaa suruali alafu dakika za mwisho unapita maskani kwangu? Nakuuliza unanipanda kichwani sasa hivi?
Wewe mbona kaka wavaa pensi na si hatusemi?
Oya wewe sikiliza, nitakachokuja kukufanya unajua Mungu mwenyewe ndio shahidi. Nakupa onyo mara ya mwisho. Acha nje nikuone umevaa suruali tena hizo. Oya. Nitakachokuja kukufanya dunia itakuja kunilaumu na mama yako.
Navaa vizuri.
Ah, unavaa vizuri. Unavaa vizuri. Takuja sasa nyumbani, ngoja iko kiburi chako nitakuja kuonesha huko nyumbani. Wewe chukulia hivyo hivyo.
Sio beki wala kipa. Yaani kwa idara zote mtoto. Ajua kuogelea kama samaki.
Kama samaki kama awe.
Kama chura basi kwenye dimbwi kubwa. Hayupo kwenye maji ya vidoleni huko. Yuko kwenye maji ya ugoko ya goti. Mtoto fundi.
Dolfini, dolfini huyo.
Mtoto kwa vizuri sana.
Oya.
Yaani kaumba kaumbika.
Anaitwa nani ule mtoto mwanangu?
Ah, jina liko kwenye mabano kaka. Usitaki kujua jina, achana mambo ya jina.
Wewe tutajie jina babu. Ah.
Jina la nini wewe? Hasa nitakutajia yenyewe wewe jua ni shemeji yenu tu.
Oya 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 masela. Oya masemeni.
Oya vipi waiti?
Oya nakwaje shwari.
Fresh nakwaje?
Vizuri.
Ah, sungura tope.
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Leo ndo naingia saa hizi hapa.
Afu mdogo wangu acha dharau unajua. Acha dharau. Oya udogo ana dharau unajua.
Kwani kakuhitaji?
Ukazidi upe ndo anamuita sungura tope.
Sasa wewe
Ah?
Ah, basi aishi basi.
unahitaji sungura tope wewe. Oya, oya hasira zangu mimi nimetoka unajua nimetoka vibaya
Oya, achana naye mwanangu, achana naye.
Ah, basi. Mlete
nitakupiga makofi
Poa, tulieni
kijiwe basi akae.
wewe.
Eh?
Mlete kijiwe atakae.
Sasa mtoto aliumika pale katikati pale.
Tulia na wewe acha uchao kwani mimi siwezi kukaa.
Mtoto anajua kukatika. Mtoto katika sehemu zote. Hajatulia mtoto, hajapoa. Mtoto yani
Mtoto huyo saa 6 mtoto.
naona ranka chapa tu. Na chapa tu. Na chapa tu. Na chapa tu. Na chapa.
Oye oye oye. Mpegeje tu.
Sema mwanangu mimi story zako nazikubali.
Hatari. Supu ya pweza pia nimepiga.
Mama wewe.
Uono pia nimepiga. Eh.
Mwanangu wewe mbaya, wewe mbaya. Wewe mbaya
Nimepania babu.
Jina jina
sana mwanangu
Kwa jina la nini babu?
jina jina.
Nshona shemeji yenu, jioni shemeji yenu, jina la kwenye mabano.
Oya, story hizo ndo unazitaka mwanangu. Yaani story zako endelea baba.
Eh?
Lete udaku.
Mtoto kwa vizuri.
Oya, mujarabu mwanangu
Yaani leo nimefaidi sana. Alafu nikapiga alkasusi mjana.
Umemaliza kabisa.
Karanga.
Eh? Mashallah. Wenyewe wanasema fa'altu sur'at bidawahu.
Ai.
Ai.
Shamala.
Mtoto wa Kiarabu.
Ai.
Baba, unampatia mkongo.
Utampata mkongo.
Eh?
Mkongo?
Eh.
Hii mkongo wa nini?
Mkongo mjini baba.
Ah, mimi si mle mkongo kuna watu bwana.
Ah, wewe bwana wewe.
Nimekunywa alkasusu, nimepiga karanga, nikala mihogo, nikala nazi, nikala nitwaje ile pweza, uono.
Mchanganya energy hapo.
Kila kitu nimepeleka.
Ukazidi.
Nimepania. Mkongo wa nini sasa?
Oya, oya, oya.
Mambo kishamba mkongo ndugu yangu.
Kwa jina lake nani jina?
Nimewaambia jina la kwenye mabano, nyinyi ni shemeji yenu, ni shemeji yenu. Yaani yule mtoto jinsi vile alivyovaa ile nguo ya pinki na kile kilemba kama toka Arabuni, kama mtoto Halati.
Dubai huko kumbe Tanzania mbongo.
Sijui mtoto gani wallahi yule mtoto. Kabila gani sijui yule mtoto yule.
Mashallah.
Mashallah. Mambo yale ndio napenda.
Na kile kilema sasa hapa kichwani.
Yaani kile kilemba kama Halati.
Ai.
Mtoto Halati, yaani kama atoka Arabuni.
Kama mtu wa Dubai. Kumbe bongo.
Wenyewe wanasema
Mimi huyo.
Era mpaka leo nimefaidi. Mpaka kijasho nitanitoka na joto hili.
Mwanangu, mbona unaona kama sikuelewi? Unaona kama unanizunguka vile. Kama mnanisema hapa hapa kwenye oya, sikuelewi unajua. Oya, dada zenu mimi na wala mimi. Dada yangu mimi, dada yangu mimi. Unaona kama unaniingilia mtaa. Oya, kuna demu gani anakaa mtaa huu? Zaidi ya dadangu. Nakuuliza mwanangu.
Oa, katika kijiji hiki mwanangu kuna demu gani anovaa nguo ya pinki zaidi?
Oya vipi babu?
Oa, katika kijiji hiki mwanangu hakuna mtu anovaa nguo nzuri au nguo ya pinki kwa suruali ya pinki kama dada yangu. Oa, mwanangu, oa. Oa, unatangaza vita na mimi bro. Nakuuliza tena unatangaza vita na mimi. Ah, oa, baba. Umeingia kwenye 18 zangu. Nieleze vizuri mwanangu.
Wewe unatakaje labda?
Mkuki kwa nguruwe, kwa
Wewe unatakaje?
Kwa binadamu
Wewe unatakaje?
binadamu
Unacheka mwanangu.
Sikiza nikwambie mwanangu,
chungu.
Unacheka.
kila mla cha mwenzie na chake kitaliwa.
Hapo Hilo nalo neno limemchoma.
Ndio. Wewe unasemaje kwani? Wewe unataka nini?
Kashaliwa huyo. Oh.
Wewe vipi babu?
Amjegeje oyo oyo.
Yaani wewe uweke dada za wenzio mimba, alafu wewe dada zako ndo waangaliwe tu. Sasa nakwambiaje?
Bwana zamu yako.
Safari hii utaitwa mjomba na wewe.
Ah!
Oa, usiniingilie
Wewe vipi kwani?
Inatosha.
mwanangu. Oa, wewe mwenyewe mchumba tunakwambia.
Kwani ni kitu gani? Wewe mchumba vipi nakwambia wewe mpumbavu?
Oa, mimi ndio mtemo.
Wewe ni mpumbavu wa wengine.
Oa, ngoja na oa.
Wewe utakufanyaje sasa?
Kwani dhahiri sasa unatembea na dada yangu.
Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu.
Sikiza nikwambie, kila mla cha mwenzie na chake uliwa.
Hivi ana vile tu.
Eh.
Oya.
Ah, ndio unataka sasa.
We mtamu.
Wewe uko unasema wewe unatakaje kwani?
Oa, sikiliza, oa dada zenu.
Wewe mwenyewe ni mtamu kama dada yako vile vile, lakini mimi nakupitia.
Mwanangu, wewe shida nini?
Wewe mjinga tu wewe.
Wewe ndio
Wewe fala nini wewe?
Wewe unasemaje?
Oya,
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
acha ujinga mwanangu, wewe
Wewe unasemaje?
Wewe kanyaga mwanangu.
Wewe
tembea mwanangu, kwani shida
Kwa miguu
kama nikajini wewe.
nini wewe?
sasa ndo utaniua.
Tena nimuoneshe.
Niambie mwanangu. Oya, achana naye.
Huyu pumbavu nimuoneshe.
Achana naye mwanangu.
Huyu ni mjinga tu.
Sasa mimi mwenyewe.
Wewe fala nini wewe?
Achana naye, wewe sio uende huko na wewe.
Wewe unasemaje kwani?
Mwanangu,
Wewe nakwambia, wewe ni mjinga kama nyingine.
umekanyaga mwanangu. Oa, yaishia nakwambia, yaishia.
Wewe nakwambia. Nenda. Nakwambia kijijini hapa. Unaweza kwa lolote nakwambia. Wewe ni mjinga kama nyingine. Huyu ni fala tu. Nakwambia. Wewe nakwambia. Wewe ni mjinga.
Jamani, hii hali itaisha lini? Kila siku mauaji katika hiki kijiji, watu wanakufa, na mwenyekiti ni swala alitilii mkazo. Ni kwa nini?
Au mwenyekiti naye anahusika?
Na wasiwasi na hilo swala,
Maana mimi simuelewi kabisa mwenyekiti wetu.
sababu kama ni swala linamgusa basi akachukua sheria za nani za awali, lakini hakuchukua sheria yoyote.
Mtu wangapi huyu anakufa?
Mwenyekiti, kila siku ni mwenyekiti.
Haya jamani, habari zako?
Sasa hizi jamani.
Asante. Kwanza mama mfiwa pole sana. Mimi nilikuwa kwa mwenyekiti na tumekutana kwa ajili ya kuongea kuhusu swala hili la msiba hapa kijijini. Ninamaanisha haya mauaji yanayotokea mara kwa mara.
Sasa
Kwa hiyo mwenyekiti kwa kweli kile kitu kimemgusa sana na amepata maumivu sana. Yaani anaonesha kabisa kwamba na hilo swala linamuuma sana kwa kweli. Kwa hiyo baada ya kuzungumza naye kwa urefu,